My sister, you have specs. Come. Yes, you have specs.
Huyo dada amevaa miwani, tafadhali songa mbele.
Take this. My sister, you have specs. Come. Yes, you have specs.
Huyo dada amevaa miwani, tafadhali songa mbele.
Take this. The Lord said, I give you that living water as a source of peace and joy. Your life is troubled. And you have a lot of million questions to God. Why, why, why? So the Lord said, give her living water. She'll come back with a testimony. Only that. That's the voice of God. Where's your mom?
Home.
Where is she? Home where?
Mercy.
Your mom needs prayer. So this is not only for you, it's for you and your mom. You may not give it to her physically, but spiritually she has received it.
Amen.
Because she needs God's intervention.
Amen.
Her body is trouble. God's intervention. So the same trouble she asked is coming to you. She has no peace also. So every time she calls you, SMS you, this and that, this and that. Peace, solution has come. In Jesus' name.
Amen.
Thank you.
Amen.
Thank you.
All right, the dear sister is here to testify to God's glory. Let's put our hands together as we welcome her to testify. Mpigeni makofi tafadhali. Asante. Thank you. Karibu sana our dear sister. Hapa ni Synagogue Kenya, Arena of Liberty. Anza kwa kutuambia jina lako na mahali umetoka.
It is well, church. Kwa majina naitwa Damaris Nzisa kutoka Syokimau.
Basi tueleze ushuhuda wako.
Shuhuda wangu ni makuu ya Mungu yenye ametutendea katika familia yetu.
Kulikuwa namna gani na Mungu ametenda nini?
Kuna hiyo siku prophecy ilitoka, nikaitwa, nikaambiwa niombee mamangu sana, anapitia majaribu mengi, tuzidi kumwombea na Mungu atatenda.
Okay. Na ni mambo gani haya ambayo mama yako alikuwa anapitia?
Mama yangu alipitia shida, matusi kwa mboma, kutokuongeleshwa. Lakini hiyo siku yenye niliombewa hapa nikapewa faith water. Vile nilipeleka nyumbani mambo ilienda vizuri. Saa hii wanaongeleshana, wanaongea, Mungu ametenda.
Amen. Tumshukuruni Bwana sababu ametenda katika hii nyumba. Kwa hivyo hakukuwa na amani kati ya wazazi wako wawili. Na baada ya unabii ule kutolewa na mtumishi wa Mungu, kwa sasa umeweza kuona tofauti.
Nimeweza kuona ukuu wa Mungu. Juu saa hii wanaongea vizuri na dad. Vile nilipewa hiyo faith water, kwanza nilipelekea baba yangu, nikamwambia itumie akiomba na hiyo ingine apeleke nyumbani. Vile alipeleka nyumbani, saa hii mambo ni mzuri, wanaongea vizuri na Mungu ametenda, amewatendea. Na next month wametutangazia harusi date 15, so tunaenda kushuhudia ukuu wa Mungu.
Amen. Na jambo hili kutokuwa na amani kati ya wazazi wako, wewe kama mtoto wao, lilikuwa linakudhuru namna gani?
Ilikuwa inanipea stress sana juu mamangu alikuwa ananipigia simu, ananiambia vile mambo iko, ananiambia nimuombee. Tunaongea, namwambia nitamuombea. Na vile tulianza kuongea, nikaanza kumwombea, mambo ikabadilika na Mungu akawatendea.
So ulipewa chombo cha imani, faith water, na ukaenda ukaipatia Baba yako.
Nilipea dadi kwanza, nikamwambia anaweza itumia akiomba ama akunywe na yenye itabaki apeleke nyumbani.
So jambo la kwanza ambalo umeona tofauti ni kwamba kwa sasa wanaweza kuongeleshana vizuri. La pili,
Na wanaweza jadiliana mambo yao wasikizane, na pia kama sisi watoto wanaweza kutuita pia watuulize hiyo mambo tunaona aje, na tunawaambia vyenye wameongea ni sawa.
haya ni mambo ambayo haukuwa unayashuhudia katikati ya wazazi wako. Na vile vile umetaja ya kwamba kuna sherehe wamepanga.
Huu mwaka hata hatukuwa tunatarajia hiyo, lakini vile niliambia mamangu akae akimngojea Mungu, tulitangaziwa last month hapo date 15, wakatambia Mungu ametenda, na hata dadi mwenyewe ni yeye alimuita kanisani, ikaenda ikapangwa, sasa wakapanga next month.
Wanafanya kuweka sherehe ya kusherehekea ndoa yao kama harusi. Okay, ishara ya kwamba mambo ni mazuri sana katikati ya wazazi wako kwa sasa.
Inaendelea vizuri, tunamshukuru.
Asante. Tumshukuru Bwana kwa makofi mazuri kwa rejesho wa nyumba hii.
Indeed, our God is a faithful God. On to our fifth testimony that comes from a lady by the name Damaris. She resides in Syokimau, and the nature of her testimony is God's intervention. Our sister tells us that she was located by way of prophecy, and the servant of God spoke to her specifically about her mother who was going through a lot. Our sister tells us that there was no peace and communication between her parents. And this did not only affect her parents, but even the children of that home were affected. After prayer by the servant of God, our sister tells us that her parents are now in good communication. There is peace in that family, and they have also organized a wedding set for next month to mark a new beginning to God's glory. Celebrate the name of Jesus.
Kwa hivyo asante sana dada yetu kwa ushuhuda wako. Kilichokuwa kinasumbua familia yenu ni shetani tu na ameondoka. Wazazi wako ni wazuri, na nendeni mfurahie amani ya Bwana katika nyumba yenu, na Bwana wabariki sana.
Amen.
Asante, tumpigie.